Safari ya wageni waliokuwa wakizuru Kenya ilipata mkosi hapa. Wawili kati yao, mmoja wa kike alifariki papo hapo, huku mwingine wa kiume akiaga dunia alipokuwa akipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Narok. Wawili hao walikuwa miongoni mwa watalii 22 waliokuwa safarini kuelekea katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara, lakini safari yao ikakatizwa ghafla pale gari lao walilokuwa wakisafiria lilipopasuka gurudumu la mbele na kubingiria mara kadhaa kabla ya kuanguka kwenye bonde.
The driver really tried controlling the vehicle until he lost control completely. Unfortunately, where he got off the road, there's a big ditch and he went down the river.
Watalii hao waliokuwa wamepangiwa kukaa siku chache katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara kabla ya kuelekea Serengeti nchini Tanzania. 14 ni raia wa Australia, watatu kutoka Uingereza, mmoja kutoka Uswizi, wawili kutoka Marekani na wawili Ujerumani.
Majority of them, I believe, were family members because they call each other by names. We managed to take them to Narok.
There are three of them who are critically sick, and then we are referring them now straight to Nairobi for further management. So then the rest we are at least being managed in the facility.
Miongoni mwa hao 25 pia kulikuwepo na waelekezi watatu raia wa Kenya, akiwemo dereva wa lori hilo. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.